Na kule tunakokwenda atatufikisha. Wengine tusingekuwa tulivyo bila mkono wa Mungu aliyetufikisha hapa, atatufikisha.
Yes. Yes. Yes.
Familia yangu tena ninapoifanya huduma
Fika mahali ambapo Bwana atakapokuishia. Mkono wako na nguvu zako zinatamalaki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda kwa kumkaribisha mhubiri kwa dakika 5 tu. Karibu mhubiri kwa dakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kukawia, tusomee Zaburi ile ya 90 mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Zaburi ile ya 91
90 bure, 90
90
mstari wa 10.
mstari wa 10 tunasoma: siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomee mara. Amen.
Tunataka kusema kukumbushana neno fupi kwa ajili ya maisha yetu. Maisha yetu. Maisha kwa maneno mengine ni kuwa na uhai ndani yako. Mtu alipoumbwa na Mungu, kauli ya Mungu ilikuwa ni kwamba mtu amemuumba kwa mfano wake, na cha kwanza ni umilele. Mungu ni wa milele na ameumba mtu pia katika hali ya umilele. Lakini baada ya kukosa, Adamu akaambiwa ya kwamba kwa sababu umetenda hiki, basi na kufa utakufa. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa laiti tungekubali onyo au tungekubali kuishi katika mapenzi ya Mungu, hata miaka 200 tunaweza tukaiishi. Leo sasa, historia ya Nyarugusu, wanaokufa wote ni vijana. Hivi sisi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo tumezika zaidi ya watu 50, lakini mkubwa ni wa miaka 45. Wawili tu, mmoja na miaka 45, mwingine alikuwa na miaka 43, lakini wengine wote ni wa miaka 30 na kidogo, na wote ni vijana wavulana, wote ni wagarso vijana. Munafikiri nini juu ya maisha yenu? Munafikiri nini? Hamtaki kuishi? Hata kama wachawi wangesimama na kuwaloga, kama mnasimama katika mapenzi ya Mungu.
Chochote. Utakuwa una ngao. Unafikiri mpaka tufike hivi sisi hatujarokwa? Mwaitombe manga bakombaka. Mwaitombe manga. Angalia nguo wanazozivaa ni wazazi. Hivi ukizunguka sasa hivi kwenye mabaa huko utakuta wanajaa vijana. Geukeni. Siku za maisha yenu ni 70, lakini kwa sababu ya uasi wa kukisiri ile 70 hamuifikishi tena, hata 50 hamufiki, na bado tunatamani kuwaoneni ninyi, kwa sababu ninyi ndio mtakuja kutukomboa na kufanya hizi kazi tunazozifanya. Ninyi ndio nguvu za taifa, ninyi ndio nguvu za familia. Ninyi hivi tuko tunaenda sasa hivi balaloni.
Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu tunao 2024, hotuba ya maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Moise Felix Kamira. Amezaliwa pa DRC pa Uvira tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1997. Baba wa marehemu anaitwa Mzungu Felix Kamira wa jamaa ya Bafuliru wa ukoo ya Babinda. Mama wa marehemu anaitwa Biaombe Masoka wa jamaa ya Bashinyendo ya Bochuma. Masomo ya marehemu. Marehemu amesoma hadi darasa la pili la sekondari. Kazi. Marehemu alifanya kazi ya kuendesha bodaboda. Ndoa. Marehemu alioa mtoto wa jamaa la Babungwe aitwaye kwa jina la Tiba Swedi. Wamefanyikiwa kupata mtoto mmoja wa kike na amemwacha mkewe akiwa mjamzito. Maisha ya kiroho. Marehemu alimpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake mkanisa la Adventiste, yaani Sabato hapo Mwanza, mnamo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021. Magonjwa ya marehemu. Marehemu alishtukizwa na ugonjwa wa ghafla wa tumbo kuuma Tangu Alhamisi, yaani jeudi, tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu tunao. Amefariki usiku wa Ijumaa, yaani vendredi, tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu tunao. Jumla marehemu ameishi duniani miaka 27. Kwa hiyo sisi jamaa na marafiki tunamtakia roho yake Mungu ailaze mahali pema peponi. Asante.
Miero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha nyingine ni weti. Nina haki ya kusema hii lugha wa ndugu zangu. Tumechanga kabila Wafuleru na Wabembe. Mimi kusema miwechi, Wafuleru wasishangae sana. Na wao wana haki ya kusikiliza hii hotuba katika lugha yao ya asili.
Yes. Yes. Marafiki wa baba. Marafiki wa baba, marafiki. Marafiki. Kanisa. Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Waambie wasimamishe kwanza.
Yes. Ninasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3:19. Nasema hivi. 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi na mavumbini utarudi. Karibu kwa viongozi. Baada ya hapo familia ijiandae. Familia. Familia. Yes, karibu kwa watu wengine.
Dogo, msogee, msogee.
Tazama hivi.
Dogo msogee, dogo sogee. Sogea dogo sogea. Dogo sogea, sogea.
Sema tuombe hiyo. Tuombe hiyo. Bala